Hapo upo kama mfalme mkuu.
Eh, ah.
Eh? Bwana eh?
Suti ya Kimarekani.
Suti ya Kimarekani imegharimu dola ngapi hiyo?
Hela nyingi baba.
Eh?
Kama za udhamini wa jezi za Simba.
Ah, bwana.
Kwambia.
Udhamini wa jezi bilioni 30 zile ujue.
Inatofautiana kidogo na hii.
Ah ah. Jezi zimezidi eh?
Amerika ni baba.
Eh?
Ah.
Amerika ni hiyo.
Ni Marekani. Wamarekani weusi wale.
Kwa hapo tukipiga haraka haraka kuanzia kiatu mpaka juu hapa imekula kama shilingi ngapi?
Wamarekani wa Manhattan.
Ah ah.
Sasa mimi ndio kuhesabu sina. Sababu nalipa kwa kadi eh.
Ah. Eh, ah ah. Muda wa kuhesabu
Eh, kwa hiyo mtengenezaji ndo anajilipa mwenyewe pale.
anaandika bei, unaondoka.
Eh,
Mambo ya kuhesabu wewe sio mambo yako tena, ushavuka huko.
kaka, utahesabu shilingi ngapi?
Utahesabu vitu vingapi?
Matumizi yangu ni makubwa.
Ah ah.
Sasa nikisema nahesabu kila saa ni kama vile unahesabu mchanga.
Eh. Ah ah. Bwana hata kiatu kimekukaa.
We, mambo ya Venezuela.
Eh? Kiatu Venezuela.
Venezuela.
Suti Marekani.
American style.
Ah ah.
Eh? China. Kwa container.
Kwa hii suti American style ndio imekufanya uame Tabata hiyo.
Ya Tabata nimehama mtani, naogopa mtaniibia, nishakuwa na hela nyingi sana sasa hivi. Lazima nikae sehemu yenye security.
Ah ah. Tabata watakufanya vibaya kule.
Wataniibia Tabata.
Watakuletea ubaya ubwela.
Nikaa zangu hapa karibu na Pentagon.
Ah ah.
Maeneo ya Ikulu hapa.
Ah ah. Maisha yanaendelea.
Maeneo ya Sea View eh. Kae Tabata, ukitoka kila siku asubuhi watu wanakuangalia tajiri yule, wanakukunjia roho.
Ah ah. Watu wanakunja roho.
Lakini kuna kana matajiri wenzao.
Hela zako watu wanakunja roho.
Eh, mara sijui yule Freemason, mara sijui alipi kodi, mara sijui vitu vingi, mara za ulisi, mara sijui za nini.
Eh.
Mambo ya kujadiliana mimi ndio sitaki.
Hautaki usumbufu.
Kwa nakaa hapo jirani yangu ukitoka asubuhi umuoni.
Umeamua kuhama Tabata. Eh, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela eh.
Simba utaikumbuka, Simba ndio imekupa utajiri ujue.
Ah, we.
Eh?
Kutoka hapa nitalia.
Ah, hivi kutoka Simba utalia eh?
We, neema hii.
Eh?
Hivi semaji wewe Madrid Arsenal?
Bana mimi ni Arsenal.
Ah ah. Bwana.
Na leo hatufungwi ngo, tunavuka.
Kabisa kabisa.
Ah, tunavuka wewe.
Wasiojua semaji wewe ni Arsenal.
Mimi Arsenal, Arsenal mzuri tu.
Na mmefungiwa uwanja juu, hakuna sauti kutoka nje.
Shauri zao watakosa hewa.
Leo tunaenda kumaliza mtanange.
Bwana Madrid leo hamtoboi.
Second half tunaenda kuianza sasa hivi.
Sisi ndio wazee tunavuka.
Arsenal juu, mwenyewe Arsenal kuanzia sasa.
Sisi tunavuka. Madrid mtoto mdogo tu.
Mtoto mdogo Madrid.
Semaji, hatua ya nusu fainali, msemo kauli mbiu na kauli mbiu gani?
Hatuishii hapa.
Na hii tunavuka, na hii tunavuka. Wanasema jambo leo mmetisha, mmekuwa wa mfano leo.
Tumeingiza hela nyingi baba.
Eh?
Tajiri yetu mpya umemwona tajiri wa jezi?
Ah.
Kijana mdogo tu miaka 39.
Sasa watu wanajiuliza huyu tajiri mdogo tu yule. Bosi kule akishtuka afanye mambo yake itakuwaje?
Unajua baba, ukimhesabia Jayrutty
Eh.
ana miaka 39.
Ndio.
Ana mabilioni ya hela.
Eh.
Tufanye, alianza kufanya biashara.
Eh.
Akuja, alianza kufanya biashara baada ya kuzaliwa akiwa na mwaka mmoja.
Ah ah, yaani amezaliwa mwaka mmoja anaanza biashara.
Alafu kila mwaka akawa anapata bilioni 10 faida. Akifikisha sasa hivi ana miaka 39, bado hizo hela ni nyingi.
Eh. Kuliko umri wake.
Do you understand my calculation?
Eh, mahesabu haya.
Yani tufanye Jayrutty alianza kufanya biashara akiwa na mwaka mmoja.
Eh.
Sasa chukua mwaka mmoja, kila mwaka alikuwa anatengeneza faida ya bilioni 10.
Mm. Mm.
Akifikisha miaka 39, hela aliyokuwa nayo hivi sasa na ile bilioni 10 aliyokuwa anaitengeneza tangu akiwa na mwaka mmoja, hii ya sasa ni nyingi mno.
Mm. Mm. Mm.
Kaka,
Kumwe. Eh bwana Ahmed.
kuna watu wamebarikiwa.
Mi Ahmed, kuna swali moja nilikuwa natamani kuuliza muda mrefu sana.
Yaani hela zake tukisema tuzigeuze chakula, mchele, alafu wewe ule kuanzia sasa mpaka ufikishe miaka 50 au uzimalize.
Ah ah. Eh. Eh. Hela za Jayrutty.
Hela za Jayrutty.
Mtu bingwa yule.
Baba huyu anakuja kuibadilisha Simba
Wanasema
ndani ya muda mfupi mno.
Kiwanja anajenga yeye.
Kiwanja. Na kiwanja chetu tutapangisha.
Facilities anaweka. Ah, Ahmed, kuna timu zitabaki hapa zina uwanja.
Shauri zao.
Eh?
Shauri zao.
Watu wanataka kupanga.
Anajenga training facilities.
Iriza.
Ya kisasa baba.
Gym ya kisasa. Na wewe utaenda kupiga utaenda gym?
Anajenga medical center.
Chakau jamaa tu.
Eh?
Analeta gari Iliza ya mwaka 2025.
Sio kama ile. Eh?
Wewe uje Ruti atatuua sasa.
Huyu mtu bingwa? Eh?
Alafu jezi anatuletea za brand. Sio tena yale mambo ya jezi ya mwanamitindo, sijui jezi ina malinda kama awe Jayrutty.
Brand. Jayrutty huyo. Mnatamba.
Jayrutty Investment East African Company Limited.
Na pale kwenye basi pale Babu Zaka amekujibu kwa makala mrefu kuhusu
Kubwa kuliko hiyo. Hiyo.
Achana naye.
basi. Lakini basi la kisasa
Achana naye, achana naye. Mtu katolewa raundi ya.
ya mwanzo
Katolewa preliminary round.
Eh?
Unazungumza na mimi nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Mimi technical sikupaswa kuzungumza na mtu yoyote Afrika Tanzania hii.
ndio.
Sijui afisa habari gani gani sijui yani.
Ndio.
Mimi sitakiwa kuzungumza nao.
Ndio.
Nitakiwa niringe sasa hivi.
Uongee na afisa habari wa Berkane.
Nafasi ya 4 kwa ubora Afrika baba.
Uongee na Al Ahly.
Nikae naanza kujibishana na Zaka za kazi, shughuli hana. Anashiriki kombe moja tu. Kombe moja Zaka za kazi anashiriki kombe moja tu la pili muungano.
Moja. Ahmed.